Jiji kama ilivyo maeneo mengine ya dunia, maeneo mengine ya nchi, kwenye majiji na kwenye manispaa, kutokana na shughuli za kibinadamu, shughuli za majumbani, shughuli za kwenye viwanda, taka huzalishwa. Jiji la Dodoma tunazalisha wastani wa tani 391 kwa siku, na ambazo zinasafirishwa kupelekwa kwenye dampo kule Chidaya ni karibu tani 170,000 mpaka 190,000. Kwa hiyo jiji pia linazalisha taka, na kwa bahati tumefanya ziara hivi karibuni kukagua makampuni, vikundi vya usafi, maeneo wanayofanyia kazi na hali ya miundombinu kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo mkakati uliopo ni kuendelea kuimarisha mnyororo mzima wa thamani katika kusimamia tasnia ya taka ngumu, kumaanisha kwamba utayari wa watu, usimamizi wa sheria na sheria ndogo ya mazingira, lakini kipekee sana hamasa ya zoezi la usafi kila Jumamosi, lakini pia programs na kampeni kama Kijanisha Dodoma, ina maana ya kupanda miti na kupanda bustani, lakini pia mita tano zangu, mita tano zako, kwa maana ya mita 5 mbele na pembeni ya maeneo yako unayoishi na biashara kuyafanyia usafi, na mwisho kabisa wenzetu wa jiji kusimamia wadau ambao wamepewa dhamana kwenye ya usafi kwenye maeneo yetu, na wao wenyewe pia kutoa mchango kwa kununua mitambo kama ambavyo nimesema kwenye taarifa.
Mimi naitwa Emmanuel Likuda, ni mkurugenzi wa shirika la Go Plant Tanzania ambalo linajihusisha na uhifadhi wa mazingira. Usafi unatuepusha na maradhi yale ya mlipuko na magonjwa mengine namna hiyo ambayo tukifanya tu usafi tutaepukana nayo na hataweza kuwa hatarishi kwetu na kwa familia zetu pia, kwa jamii yetu na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe wito, tuendelee kufanya usafi, tupende kufanya usafi, tuijenge pia tabia hii hata kwa watoto wetu. Tunapokuwa tunaongea na watoto wetu katika masuala mengine, lakini pia ajenda ya usafi tunaipeleka kwa watoto wetu.